Hii niko na ujumbe. Na leo nataka ujue ya kwamba utajuaje kuna madhabahu ya kifamilia yanakuandama, na baada ya kujua unaweza yashinda kwa namna gani. Leo nataka kuzungumzia family altar, madhabahu ya kifamilia, kwa sababu kuna mambo ambayo huwa yananenea familia, kila familia, na unaweza yashinda. Na hapa tutajifundisha mawili matatu. Niulize hivi, ukisoma Biblia utapata mtu kama Abrahamu. Abrahamu alikuwa na mkewe Sara, lakini alikuwa tasa. Kwa nini nimetumia ile neno alikuwa tasa? Utapata Abrahamu wakati alipochukua Hagai alipata mtoto kwa haraka. Utapata vile vile baada ya Abrahamu kubarikiwa na Mungu akapata Isaka. Utapata hapo next Abraham alipopata mtoto Isaka. Isaka naye alipokuwa mtu mkubwa akawa amefika kuoa, alipotafutiwa si amejitafutia, alitafutiwa mke mzuri mrembo, lakini bado tasa. Yeye ndiye alimuombea Mungu akamhurumia akamjalia mapacha. Baada ya hapo tena wakazaa mtoto Yakobo. Yakobo ndiye inaelezewa mambo yake zaidi. Yakobo naye akawaoa wanawake nne wakiwa na utasa. Na hapo nitaelezea zaidi wakati nitakuwa nafundisha. Utapata pale kwa nini kweni ilikuwaje. Wajaoa mtu mmoja, lakini kila mmoja akioa anapata kuna kasoro inalinganishwa na baba yake ama babu yake. Leo tutazungumzia juu ya madhabahu ya kifamilia. Kwa sababu hiyo altar ya kinyumbani, huwa kuna watu wengi wamezaliwa katika mahali ambapo kuna madhabahu yananena kinyume na maisha yao. Madhabahu si kumaanisha kwamba lazima kuna mtu aliwaendea kwa mganga. Madhabahu si kumaanisha lazima iwe kuna mtu ambaye alienda chini ya bahari akaenda kufanya mambo pale. Si kumaanisha kuna mtu alisimama usiku akawalaani. Ndiyo hizo vitu tatu nimetaja zaweza tumika kutengeneza madhabahu na kutoa dhabihu za ushirikina na pengine ziaffect mtu. Lakini pia kuna vitu vingine huwa zinachangia kuwe kuna madhabahu katika familia. Sana sana leo sitaki kuzama katika nini sana sana huchangia kuwe na altar inaanza pale, lakini nitawatajia kwa ufupi kikumbuka kitabu cha Kutoka 20. Wakati Mungu alisema atalaani mpaka uzao wanne, watatu ama wanne. Ukitazama hapo ni kumaanisha mtu ambaye anazaliwa kwa ile familia ni kana kwamba tayari anazaliwa kwa laana. Lakini sitaki kuzama sana sana katika ambacho huwa kinaleta madhabahu. Nataka kueleza sana utajuaje uko na madhabahu na venye utasuluhisha. Kwa sababu nikianzia kwa nini huwa inaleta ni story kubwa sana, na pengine nitachukua masaa kuwafundisha na kuwafahamisha, lakini natumai nikielezea kama hiyo Kutoka 20 tu, ambao huwa inaelezea kwamba kuna laana ambako uzao watatu na wanne itakufundisha. Kuna mambo kama yale, lakini nikiyataja brief, kitu moja huwa inaleta huwe na cause kuwe na madhabahu ni hiyo laana, na si laana peke yake. Kuna mambo mengi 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 sana, kwa sababu wengine hujiletea kifungo ama shida hao wenyewe bila kueleza ama bila kujua, kutojua. Wengine hujiletea katika kutojua, inafuata uzao wao. Lakini siku nyingine Mungu akinijalia nitafundisha kuhusu ambacho huwa kinatuma kuwe na madhabahu ianze kujengeka fulani katika familia. Ndio nataka kuzama sana ya kwamba utajuaje kuna madhabahu. Leo hii ukikaa chini ufanye a small study, uangalie jamii yenyu, uone iko na shida gani. Kuna jamii utapata baba ya babu anasumbuliwa ama anasumbuliwa na ugonjwa fulani, babu anasumbuliwa na ugonjwa fulani, naye anko ama shangazi anasumbuliwa na ugonjwa ule. Ni kumaanisha wewe ambao uko kwa huo uzao ambao unaita mwingine pengine shangazi, babu ama nyanya na baba yake, babu ama nyanya. Ukitazama wale watu watatu, kama kana kwamba kuna jambo linawasumbua ama imewafuata wote. Pengine hata ukienda kwa hospitali utasikia daktari akikuuliza, je, kwa familia yenyu kuna mtu ambaye alipatwa na ugonjwa fulani, anakuwa na pressure? Kuna mtu ambaye anasumbuliwa, unatazama kwamba wanachunguza. Ama kwa familia yenyu kuna story ya cancer. Kwa familia yenyu je, kuna story ya hepatitis ama mambo fulani? Kwa sababu wanasema ni genetic, mambo mengine hufuatana na uzao mahali pale. Mimi sitayatamu mambo genetic, nitatamu mambo ya altar, kitu ambao husumbua uzao. Jamii zingine huwa wana shida gani? Unajuaje ni kwamba kuna madhabahu fulani yanasumbua familia yenu? Kuna wengine ambaye haoi bibi wa kwanza na ama haolewi na mume wa kwanza. Kuna jamii ambayo huwa ya kwamba mtu akiolewa ndoa ya kwanza lazima itaanguka, lakini ya pili itaweza kukaa. Unapata kwamba wasichana wote wa ile jamii wameolewa, lakini wameolewa baada ya kuacha moja. So kana kwamba mtu akiingia ya kwanza huwa ni kana kwamba ameenda kwa hiyo ndoa training, lakini ndoa ya pili sasa ndo anaolewa na ama anaoa. Kuna jamii huenda hivyo, wengine huenda at as much wanaenda mpaka ya tatu. Nimeona wengi na kesi zingine huwa hivyo, na mtu akichunguza atapata kwamba babu alikuwa na bibi akamwacha, huwa mnasikia vile, ama hata kana kwamba hakumwacha, alioa mwingine akiwa na huyo, na kabla hajakufa na siku zake zote alikaa kwa bibi wa pili, si wa kwanza. Naye ambaye anazaliwa kule uzao anajipata pia yeye anasikia sijui fulani alikuwa na mwingine alitupa, sasa ndo ako na huyu. Kuna jambo huwa inafuata uzao wa kwanza, pili na watatu, na hapo ndipo mtu huwa anajua kuna altar, kuna madhabahu. Jambo lingine unaweza discover wakati naeleza hivi, utanotice kwamba kuna wengine katika uzao huwa hata kuna shida ya kuolewa, ya kwamba ama kuoa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuoa maybe akiwa less than 35 years, haezi olewa ama kuoa. Na akichunguza vizuri atapata baba yake babu alioa na 45, atapata mwingine aliolewa na 39, mwingine alioa na 52. Hapo ndo utajua pale kuna madhabahu. Wengine huwa shida si katika ndoa, mwingine anaolewa vizuri, lakini hakuna kijana huwa haendi kupeleka mahari. Kana kwamba atapeleka, huwa anapeleka mahari baada ya kifo. Mpaka mtu atasema ya kwamba anti yangu mahari lilipwa akiwa tayari ako katika mochari. Wengine huwa wanasema ya kwamba naye mama yake anti yangu ambaye ni nyanya, naye pia mahari ilipelekwa wakati alikuwa tayari ameshazikwa. Mambo fulani, kuna mahali huwa kuna an altar. Na hapa ndipo nataka sana sana tuzamie katika kujifundisha vitu ambavyo unavitaja sana sana, ukizitazama ziko kwa generation yako, hapo ndipo utajua kuna altar. Kwa nini nazamia sana katika kufundisha katika madhabahu? Kwa sababu once kuna altar fulani inanena, shetani hujua hiyo familia ndo aweze kuishinda. Akijaribu mbinu 1 2 3 ishindikane, huwa anatafuta ambayo iliweza babu, ambayo iliweza baba, anajaribu pale, anajua hiyo familia iko na kasoro hiyo spiritually. Hata dada zetu mtanipigia, mtahakikisha kwamba mkienda hospitali huwa mnaulizwa katika kliniki ama kwenyu kuliwahi zaliwa mapacha. Basi daktari atakuwa anatarajia ina uwezekano upate kana kwamba kwenyu kulikuwa na mambo kama mapacha. Kuna mambo kama zile huwa zinaoneshana dalili nyingine. Na hapa ndipo nataka tuzame, kwa maana utakapofunguka macho na kutazama hivyo utajua mahali ambapo shida ipo na utaweza kushinda. Kwa maana zile madhabahu zinanena katika maisha huwa zina affect watu. Kuna watu katika jamii ya kwamba mtu hapitishi miaka 75. Aliyekufa amejaribu na miaka mingi ilikuwa 74 na miezi 11. Basi hao wengine wanakufa mapema. Ama kwa jamii fulani wakifa huwa wanakufa kwa mbinu ambao kuna umwagikaji wa damu, ya kwamba hata kama mtu amekufa huwa aligongwa na gari ama alifanya ajali ama mwingine alianguka mahali. Inakuwa kwamba hata kama si kuanguka tu, ni kugonjeka, aligonjeka akitokwa na damu.
ikatoka zaidi. Mambo fulani ambayo yanajaribu, ukiyachunguza vizuri utaona kana kwamba yanapelekana. Hata kwa wale wadamu wengine wanakosa kuelewa, wengine hupata kukufa wakati wanajifungua, kwa maana pale kuna kutokwa na damu pia. Basi inakuwa kuna njia fiche ambayo ile altar inafanya kazi na wengine hawajui. Kwa maana wakati kuna kasoro fulani pana shida. Wakati wake Danieli tutatazama kwamba wakati ambapo walikaa chini, neno la Mungu lilisema, wakauliza watamuulizia wapi? Wakafikiria wenyewe wakasema watamutafuta kwa Mungu wake. Hapo ndipo wamepata pana kasoro ya kwamba akona habit ya kuomba kila wakati, basi ikifungwa basi kwamba hataomba pale anaweza patwa amefanya kosa. Waliona wampati kwa usherati, wakaona hawezi mpata kwa wizi, wakaona hawezi mpata katika mambo mengine, bali katika Mungu. Hivyo ndivyo ufalme wa giza hutazama kasoro ya mwanadamu, unatazama katika mahali ambapo unaweza mshinda. Kuna mtu ambaye huwa anasumbuliwa na altar, ya kwamba mtu anaolewa vizuri, anakuwa bibi mzuri sana, mzuri kabisa kwa ukamilifu, lakini akifika katika ndoa miaka 10, 13 ama 14, mahali pale anaanza kusikia tu kutoka kwa ndoa yake. Anasikia msukumo mzito ambao anasikia toke kwa mumewe, ama sijui afanye nini, afanye mambo fulani. Na iwapo atatoka kwa mumewe, anaweza enda afanye usherati kwa mwaka mmoja ama miezi kadhaa, kisha yeye mwenyewe arudi na atulie, asikie ile roho imemuondoka. Lakini akichunguza vizuri ni kwamba mama yake hawezi mueleza alisumbuliwa na lile jambo, ama hawezi mfahamisha. Siku moja msichana mmoja ama mama mmoja alinitembelea kanisani kwa hasira nyingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto wake wa umri wa miaka 14 hivi alikuwa ameanza kulala nje na kukaa na kijana. Anatoka shule kuliko ende nyumbani, anaenda mahali pale. Akija mahali pale akaniambia kwamba hii jambo imenisumbua sana, mtoto amenisumbua, nimejaribu kumpiga, nimejaribu mbinu mingi, imekuwa ni vigumu. Akaniambia mambo mengine ya uchungu. Lakini Roho wa Mungu akanifundisha, hapana, kuna jambo fiche pale. Nikamuuliza huyu mtoto, wewe mwenyewe si ulimpata tu kitambo, ulimpata ukiwa katika umri huo tu? Akaniambia hapana pastor, hapana, mimi nilikuwa najielewa. Nikamuuliza basi nikuulize swali moja, uko na miaka mingapi? Akanifahamisha vizuri, akaniambia sasa hivi anaelekea kufikisha miaka 30. Nikamuuliza mtoto ako na miaka ngapi? Akaniambia 14. Nikamwambia piga hiyo hesabu. Akaniambia ukitoa hapo kweli pamebaki miaka 15. Toa miezi 9 ya mimba, si ni miaka 14? Akaona ni kweli. Nikamweleza haujapiga hiyo hesabu. Hii jambo ilikusumbua wewe, sasa inamsumbua mtoto. Hapo ndo akaanza kufikiria na ile njia, akakumbuka kumbe hata yeye alikuwa katika umri ule wakati alipompata. Alipopiga hesabu vile, nikamwambia sasa ukitazama una face kitu tofauti na vile ulifikiri. Na ndiposa mtoto hasikii kichapo, hata ukimpeleka sijui chifu amwambie nini ama umketishe kwa watu, umtafutie wazee ama watu fulani, inakuwa ni vigumu kwa sababu kuna kitu inanena, inamsukuma. There is an altar. Natumai nimeshatayarisha akili zenyu kutazama katika madhabahu mambo mazito mazito ambayo hufanyika. Na nitaanza kwa kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa 2 inasema hivi. Sara akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikia sauti ya Sara. Abraham alipata mke mwingine, lakini hakupata mke mwingine kwa sababu alipenda. Kwa sababu mkewe alikaa siku nyingi ama miaka mingi bila mtoto. Mkewe akamweleza amtafutie msichana wa kazi wake ili wawe naye ili apate mtoto. Abraham akaitikia lile jambo. Lile jambo ukidhani litaishia mahali pale, halikuishia pale. Hapa ndipo nakueleza. Twende kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa 14. 30:14 inasema hivi. 34 si 14, 34. Mwanzo 30 mstari wa 4 inasema, basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe Yakobo, akaingia kwake. Baada ya Abraham kuzaa, kuna mtoto ambaye alifaa kumuita Abraham babu.
Kwa wale wa Kikuyu wanamuita guka, babu, grandfather. Huyo mtoto alifaa kuita Abrahamu babu, anaitwa Yakobo. Naye Yakobo baada ya kukaa siku nyingi, kama vile vile Sara alivyofanya, Sara alimpelekea Abrahamu msichana wa kazi, naye pia akaletewa na mke wake msichana wa kazi. Lakini ukitazama kwa wote hakuna hata mmoja alikataa. Mstari hapo 30 mstari wa 9, Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa, alimtoa Zilpa mjakazi wake akampa Yakobo kuwa mkewe. Naye Yakobo bado akapatiwa tena mwingine ambayo ni Zilpa, naye tena akamchukua. Yakobo anajipata alikuwa anataka msichana mmoja aoe ambaye alimpenda sana, jina Rachel, lakini amejipata amekuwa na wanawake wa discount, wanawake ambao hakuwapangia. Si kwamba aliwapenda, si kwamba aliwatazama akaona kwamba anataka kuwaongeza, lakini ni wake zake ama ni mkewe ambaye anamuintroducia mwingine. Na ukitazama wanafanya exactly ambayo ilifanywa wakati wake babu yake. Hii jambo inamfuata. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, natumai sasa umeanza kuelewa jambo. Na hivyo ndivyo watu wengi hujipata. Unaweza kuwa katika mahali unapata madhabahu ndiyo inakusukuma ya kiboma. Madhabahu ndiyo inakusukuma. Kitabu cha Zaburi husema, wakati msingi unatingika, when the foundation is shaken, where will the righteous be? Wakati msingi unatetemeshwa, yule mtakatifu huwa wapi? Kwa maana wengine husahau kwamba nyumba huwa kubwa na inastahimili mambo mengi kwa sababu ya msingi. Ukijenga ghorofa kubwa, kama ghorofa ni kubwa juu, hata chini ni kubwa. Huwa wameiweka chuma nzito chini, imesonga chini, iko na foundation nzito ndo ipande juu. Hawaanzi juu, bali huanza chini wakipanda juu. Na wakati ambapo utataka kukaa maisha mazuri kama Mkristo, inahitajika ujue foundation. Sasa tukiwa tuko mahali pale, akili zenyu zikiwa zimeelewa vizuri, nataka tuende kitabu cha Judges. Kitabu cha Judges ama Waamuzi. Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 23. Judges 6:23 inatueleza hivi, 23 inatueleza, Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waibaziri. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, uiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaitoe Ashera ile ile iliyo karibu nayo. Umjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hili kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Kuna mtu mmoja aliishi kujificha, anaitwa Gideoni. Alikuwa analima ngano akiwa anaingia kwa mashimo kwa sababu walikuwa wanaogopa watu wanaitwa Wamidiani. Kumbe ile shida inatuma waishi katika ile utumwa iko kwao. Walikuwa wanakaa maisha ya kwamba wanaogopa Wamidiani, waliwatisha sana, waliwavamia. Basi kana kwamba wanalima na ni wakulima na wanafanya kazi zao, walikuwa wanafanya wakikaa kwa mashimo wakijificha. Baada ya kufanya wanatoroka, kwa maana waliishi kuwindwa na Wamidiani. Lakini siku moja yeye akatoa sadaka, akatoa dhabihu bila kusema ni ya nini. Ile dhabihu kumbe iliguza Mungu. Ile dhabihu ikaleta uwepo wa Mungu karibu. Basi Mungu akatazama, akamtokea baada ya kutoa dhabihu. Akamwambia, rafiki yangu, ama akamuita shujaa. Akamwambia kitu ambacho inakupasa kufanya ni kwamba chukua ng'ombe wawili, moja mbebe, ubomoe madhabahu ya Baali ya baba yako.
Ukiyabomoa tena, chukua ng'ombe wa pili, tengeneza madhabahu. So ni ubomoe madhabahu ya baba yako, ujenge yake Mungu. Kumaanisha usipojenga patakuwa pako empty, na ndiposa pasiwe empty, jenga ya Mungu. Na kufundisha sasa jambo utakalolishika. Mpendo, ukijifundisha kuwa giver, ukijifundisha kuwa mtu anajenga kazi ya Mungu, someone ambaye ana promote huduma ya Mungu. Kuna crusade unajitolea, unasema wacha Mungu ahubiriwe, unasema ya kwamba utajenga kanisa, unasikia inajengwa, unajenga mambo ambayo yanamtukuza Mungu aliye hai, basi huwa ina attract Mungu kukusaidia kuelewa altar ambayo inasumbua kwenyu. Kwa maana alipojenga madhabahu ya kwanza, Mungu alimtembelea akamfundisha kumbe kuna madhabahu ya kwao ambao anafaa kushinda. Mungu hakumwambia goja nitakutumia hivi upigane vita, alimuonesha kwanza kumaliza shida ya kwao. Kabla hajamuonesha mbinu ya kupiga Wamidiani ni hii, alimuonesha njia ya kumaliza madhabahu yaliyo katika maisha yake ambayo ni ya baba yake, zile miungu za Baali. Wapendwa, na kueleza hivi ya kwamba ukitaka kushinda madhabahu ya kwenyu, first of all mpendwa, wacheni kuona kana kwamba wakati unaposimama na huduma ya Mungu ni kana kwamba unamsaidia pastor. La hasha, unajisaidia mwenyewe. Maana kitabu cha Matendo ya Mitume 10 inaeleza wakati Kornelio alijitolea sana kumtukuza Mungu na sadaka zake na maombi, malaika alimtokea usiku, hata si pastor, lakini ni malaika alimtokea akamwambia, sadaka zako pamoja na maombi yako yamemfikia Mungu. Kwa hivyo wakati unapojitolea mali zako kumtukuza Mungu, unaanza kujikomboa, kwa sababu mali zako zimeanza kuenda kwa Mungu. Kama ilikuwa ni madhabahu ambao huwa inanena kwa maisha yenu ya magonjwa, inaanza kuwa weekend, kwa sababu mali zako zimeanza kufanya kazi kwa Mungu. Umefanya kitofauti, pengine wale wazazi wako ama wazazi wenyu ama uzao wa kwenyu walienda kwa waganga na kutafuta miungu ambazo hazijulikani ama hata haziko, ni miungu bure, kwa maana hakuna Mungu wawili, Mungu ni mmoja. Basi wale walileta shida nyingine kuliko kuondoa shida. Wakati mali zako zinatumika katika kujenga kazi ya Bwana, hapo unaanza kuattract ukombozi wa maisha yako. Na ndiposa watu wengi sana ukichunguza walinenewa na Mungu after kutoa dhabihu. Kama Suleimani alipotoa dhabihu ya kupenda Mungu, Mungu alimtokea usiku akamnenea. Gideoni tumeona baada ya kutoa dhabihu, si malaika, Biblia isemi hapo malaika, anasema Bwana akamuongelesha. Hapa Bwana akamtokea. Hapa hata si kutumana, Mungu akamuongelesha kwa sababu ameanza kufanya vizuri. Jambo lingine la pili la umuhimu unafaa kujua ili uweze kushinda madhabahu ya kwenyu ni gani. Unafaa jambo lingine kujifundisha kuidentify jambo ambayo inakusumbua. Baada ya kuidentify akajua kumbe kwao kuna madhabahu ambayo ni ya baba yake, akaambiwa aivunje, lakini asivunje mikono mitupu ama asivunje bure, aivunje kupitia mali zake, aibreak na dhamana. Kama Mungu wetu ambaye tunamwabudu sote hakusamehe watu bure, alitumia jambo tunaita ya kwamba alitoa dhabihu na njia hii alimtoa mwanawe afe kwa sababu yetu, akawa hiyo ndiyo gharama yake. Na neno la Mungu linasema, Yesu akauliza wanafunzi siku moja, ni kitu gani cha dhamana kuliko mtu kutoa uhai wake ye mwenyewe ili amkomboe mwenziwe? Wote wakasema uhai ndio uko na dhamana kuu. Ni kumaanisha wakati Mungu alikuwa anajitolea, aliona si fedha, aliona si dhahabu, kana kwamba zingekuwa ndo za dhamana zaidi, hizo ndizo angejitolea kukomboa ulimwengu mzima. Na ni swali ambayo nitauliza, kwa nini Mungu mwenyewe hakuamuka aseme mimi kama Mungu nimesamehe dunia yote kutoka sasa? Lakini kuliko aseme hivyo, aliacha Yesu asulubiwe, iwe ndiyo dhabihu imetolewa ili apate kusamehe, ili apate kwamba amesamehe dunia yote. Alitaka kufundisha kitu kimoja. Things in this world inakubidi ulipe gharama. There is a cost ya kila kitu, lazima ulipe gharama ya kila kitu.
Kulipa tunalipa, lakini tunalipa kwa njia tofauti. Kornelio anakumbukwa juu ya maombi yake na sadaka zake. Watu ambao huwa anasema Mungu akamkumbuka Mordekai, watu kama wale, anasahau kwamba Mordekai alienda fasting. Yaani kana kwamba kuna kugharimika katika kupata ushindi fulani. Wengine wanajifunga, wengine wanalipa mali zao, wanamtukuza Mungu. Neno la Mungu linasema walimfuata Yesu akamwambia, huyu mtu anafaa kusaidiwa maana ametujengea sunagogi. Neno lina quote, huyu mtu anafaa kusaidia kwa sababu amefanya kitendo. Basi mpendo, ukitaka kushinda madhabahu, wewe mwenyewe you need to kugharamika kushinda jambo fulani kwa kujitolea kwako. Kujitolea kwako si kulingana uko na mashamba mengi ama kwamba uko na magorofa mengi ama gari nyingi, la hasha. Katika uwezo ulionao inagharimika kiroho ama inaonekana kiroho iko na cost ya juu sana. Mungu alijitolea mwanawe wa pekee alichokuwa nacho peke yake. Hata wewe mwenyewe unaweza jitolea ambacho uko nacho. Pengine kwako kuna mti mmoja wa maembe peke yake, uamue kwamba huo mti wa maembe utatoa mavuno yote ya maembe, ujitolee kama sadaka. Itaonekana ni kitu ya value kubwa kuliko mtu ambaye amejitolea milioni 10 akaacha bilioni 5 alizonazo. Ataonekana alikuwa na nyingi, amebakisha nyingi kuliko ambazo amejitolea. Kwa maana neno linasema kwa Luka 21 ya kwamba mwanamke aliyejitolea mapeni tu, ni aite mapeni mawili aliyokuwa nayo, wengine wakajitolea katikati ya utajiri wao. Yesu alidhamini yule aliyejitolea ambacho inakaa ni kidogo, lakini ni chote. Basi ukitaka kushinda madhabahu inakubidi ugharimike. Na kugharimika kwako ni kugani? Jenga madhabahu. You defeat an altar by building another altar. Na ndipo Gideoni anafundishwa hivi: vunja madhabahu ya Baali, yale madhabahu ya Baali yatumie kama kuni ya kujenga madhabahu ya Mungu. Ujenge madhabahu ya kumtukuza Mungu. In other words, ni kumaanisha namna gani? Kana kwamba babu yako alikuwa anazunguka kwa wachawi na waganga, wewe kuwa wewe ndo unakuwa pale kwa kwaya kanisani ukimwabudu Mungu, wewe ndio uko pale kanisani ukimtafuta Mungu zaidi, wewe ndio uko pale kanisani ukipanguza viti, wewe ndio uko pale kanisani ukimuinua Mungu, wewe ndio ule unaimba kwa nyumba yako hata nyimbo za kumwabudu, kwa kazi yako unatafuta kumleta Mungu karibu kwa kumtukuza, kumwabudu. Wewe ndiye mali zako zimefanya kazi ya Mungu sana. Umenunua viti, umenunua eko mashini za kuhubiri na chochote ambacho kinahitajika katika huduma. Ukifanya vile una overcome. Wapendwa, niwafundishe kitu moja pengine hamuelewi ambacho itakusaidia kwa njia rahisi. Leo hii rafiki yako ukimkopa, umkope katika wakati wako wa shida, umkope shilingi 500. Ukimkopa shilingi 500, kabla haujalipa deni yake, huyo huyo rafiki yako usikie ako na shida. Akiwa na shida hajakuomba msaada, lakini umpatie shilingi 1000. Huyo rafiki yako unaona ni kana kwamba ni virahisi akuitishe deni ya hiyo 500. Yeye hakukukopa 1000. Umesikia ako na shida, hata hujataka kudai ile deni yake. Wewe umesema rafiki yangu, shika 1000. Hata kama ulikuwa na deni yake ya 500, kwa sababu umeona ako na shida ukampatia nyingi, akija kukuitisha atakumbuka kwa moyo wake ulivyofanya uliposikia ako na shida ukampatia. Yeye atajihukumu kwa moyo wake aseme, wakati wewe ulikuwa na shida alikukopesha kuliko kukupea. Lakini wewe wakati ambapo umeona ako na shida haujamkopesha, umempa. Anajiandika deni kwa moyo, anaona kumbe hakuwa kama rafiki wakati ulikuwa wako wa dhiki, huwa anashindwa kukudai. Hivyo ndivyo mnasahau formula kama ile. Pengine kukitazamwa katika miungu za Baali, katika waganga wachawi wa kienyeji na mambo mengine ya pale zamani, imani zilizokuwa za mababu, walifanya mambo mengi. Pengine babu yako mambo aliyofanya, alilipa kwa waganga na kwa wachawi mamilioni za pesa na wengine, na pengine baba yako akafuata huo mtindo. Sasa wewe mwenyewe Ukitoa shilingi 50 kanisani, unasema unafaa kubarikiwa sana. Hapo unasahau. Si kwamba unafaa kulipa mamilioni. Mungu hahitaji umpatie mamilioni ndio akulipe, anaweza kubariki bure. Lakini unasahau kitu kimoja. Mungu atakubariki ndio, lakini kuna altar una fight nayo. Na hii altar ni kitu haukujua. Kumbuka Biblia inasema, chukua ng'ombe mmoja, bomoa madhabahu nayo. Chukua wa pili, ujenge madhabahu nayo. Yesu wakati alipoulizwa swali ya sacrifice, watu wengine huwa wanabishana kidogo na mambo ya sacrifice, alisema hivi. Alisema iwapo ulikuwa na dhabihu yako, ukienda kutoa, lakini hamjaelewana na ndugu yako, akasema iache kwa madhabahu, enda mpatane na ndugu yako, kisha uende utoe. Yesu hakusema msikuwe mkitoa, akasema kisha uende uitoe baada ya kupatana. Kwa nini? The altars lazima usort maishani. Na wakati unazisort unaweza kuwa free katika maisha yako mpendwa. Na unazishinda kwa njia gani? Wewe mwenyewe lazima uanze kubishana kwa venye unajitolea na mali zako na uwezo uliopewa na Mungu. Uwezo wa kwanza uliopewa ni nguvu za kimwili. Wewe mwenyewe unapenda kazi kuliko hata kuenda kumtukuza Mungu. Wakati ulipoinua mikono yako ukiambia Mungu anastahili kuabudiwa, pengine ni miaka 4. Ukifika kanisani unaangalia saa ya kwamba pastor atamaliza saa ngapi, anaweka sana. Na unaona anakuweka sana ili uende ukaongeleshe girlfriend ama boyfriend, ama uende ukakunywe kidogo. Na unaona kana kwamba umeenda kanisa tu, but haujamtukuza hata Mungu. Basi sadaka ya kwanza ya kumtukuza Mungu na mwili wako basi haujafanya. Ya pili, kana kwamba unajitolea sadaka pesa zako ulizonazo ama mali zako, unajitolea kwa ulegevu. Unajitolea wewe mwenyewe ukibishana, hata ukiwa saa zingine hata ni kana kwamba hautaki. Na iwapo utajitolea, utajitolea ni kana kwamba unapompatia mtoto akiwa na hitaji. Mtoto akikuomba anataka kitu tamtamu ya kula, unampatia pesa tu hivyo ya kule tamtamu. Basi ujitoleapo sadaka, hujitolei kana kwamba ni dhabihu unampatia Mungu, bali unajitolea tu kana kwamba mabaki ulionayo unapatiana, pastor asikose kukunywa chai, ama maybe iende ijenge huduma ya Mungu ama ifanye kenye itafanya. Lakini si kana kwamba unatolea mwenye enzi. Basi inakuwa tofauti, haifanani na sacrifice, haifanani na dhabihu. Kumbuka mpaka wakati wake Eliya, ili apate kushinda miungu za Baali ilifanyika namna gani? Kulikuwa na madhabahu ya mwenye enzi na kando yalikuwa madhabahu ya Baali. Madhabahu ya Baali haikufanikiwa, lakini madhabahu ya Mungu ikashinda. Na wakati ambapo moto ulishuka, madhabahu ya Mungu ikajaa moto. Eliya aliweza kuangamiza wale wote manabii wa Baali. Aliwaangamiza baada ya madhabahu kuteketea. Kwa nini hakuangamiza mbele? Sometimes kuna vitu unafaa kufanya. Wakati we mwenyewe unazidi kumtukuza Mungu kwa mwili wako na mali zako, Mungu huendelea kukupatia nguvu za kunenea mambo zilizo katika uzao wenyu, unazishinda. Unanena jambo, inabadilisha, ina reverse mambo yaliyo katika maisha yenyu. Pengine kwenyu majina mliopewa yamehusiana na uchawi, yamehusiana na laana na mambo mengine, matatizo fulani. Lakini wakati ambapo unajengea Mungu madhabahu, wakati unamtukuza Mungu na dhabihu, unamtukuza Mungu, kuna uwepo huwa unashuka, unabadilisha. Na ndiposa wakati Gideon alipojenga madhabahu mahali palipokuwa na madhabahu ya Baali, baba yake ndiye alikuwa pasta wa hiyo madhabahu ya Baali. Lakini ukifuata hiyo story, enda uteremke peke yako, utaona asubuhi ilipofika madhabahu ya Baali ilishindwa kuongea kwa sababu pamejengwa madhabahu yamejengwa madhabahu ya mbingu. Pasta huyu aliyekuwa pasta wa Baali, usiku ilibadilika, roho ambayo inashukanga ya Baali ama inamchanganisha iliondoka, ikashuka Roho Mtakatifu. Na ndiposa watu walipokuja na wakakuja na nyundo pengine na mapanga, wakasema wanataka kuua Gideoni kwa maana ameharibu madhabahu yao. Baba yake aliyokuwa pasta wa hiyo kanisa akasema kama huyo Baali ni Mungu, basi ajipiganie, hatumpiganii. Wakasema na ni kweli, watataka kuona yeye ni Mungu, apigane mwenyewe. Kumbe walipata Wakati Gideon alijenga madhabahu ingine, hiyo ndio ilianza kujenga kunena kwa maisha. Wakati umetengeneza madhabahu mengine, huanza kunena kinyume na ya kwanza, huanza kubomoa ile ya kwanza. Kama unasikianga sifa ya kwamba babu yako alitembea kwa uchawi sana, anko yako alipenda waganga, si uanze kusema hao ndio maadui. We anza kutafuta Mungu na kumpenda Mungu na mwili wako na mali zako na roho yako. Ukimtukuza Mungu na mwili wako na roho yako na mali zako, wakati unamtukuza, hata kama hujui unalipa kwa sababu gani, ubora unamtukuza Mungu na mali zako na mwili wako, unamtukuza maana yeye ni Mungu. Ukifanya hivyo kama Gideon alivyofanya mara ya kwanza, utaona zile mambo zilikuwa kwenye zinaanza kuyeyuka, zinaanza kushindwa. Unakuwa na authority ya kunena kinyume na altar zilizo katika maisha yako. Nikukumbushe hivi, mtu ambaye tunamjua kama Yakobo. Yakobo alijua hivi, alijua ya kwamba ambacho huwa inasumbua jamii yao na ambayo inatuma kuwa na mpango wa kando sana sana ni nini? Alijua ni kwa sababu ya kukosa watoto. Alipojua ndiposa waongezewe mabibi, mara nyingi hutokana na shida ya watoto. Yakobo alipotoka kwa Labani akienda Kanani, alipatana na malaika. Neno la Mungu linasema alimshika wapi? Mahali alipomshika ni mahali pale pale ambapo Mungu aliambia Abrahamu, akamwambia atamtolea watoto hapo. Nimekuambia hivyo ndio ufanye Bible study usome. Hakumshika mahali kawaida, alimshika mahali ambapo Mungu aliambia Abrahamu watoto watatoka hapo wako. Naye akawa mjanja, akamkamata malaika, akamwambia nibariki. Malaika akamubarikia hii, akamuita nchi Israel. Kutoka pale utasikia kwamba ikaandikwa Israeli hakuna tasa, wakimtumikia Mungu hakutakuwa na tasa. Ni kwa sababu gani? Babu yao aliunderstand madhabahu inasumbua kwao na aka make sure amepata kitu kutoka kwa malaika. Ali make sure amepata kitu, hiyo malaika lazima mbariki, maana alijua malaika akimbariki hivyo ndivyo Mungu amefanya, maana malaika ametoka kwa Mungu. Naye maisha yao yakabadilika. Wapendwa, if you want to overcome altar ya kwenyu, shika uwepo wa Mungu, usiwache. Shika uwepo wa Mungu mpaka useme ya kwamba maisha yangu lazima ya change. Kama mwanamke aliyemshika Yesu vazi, maisha yakabadilika. Leo hii mpendwa, kama kuna altar ambao huwa inanena kwenyu, pengine baba yako alitaka kuwa na mama yako peke yake, lakini wakati fulani alipofika alishindwa kustahimili madhabahu, na pengine babu yako ilikuwa hivyo. Sasa wewe hiyo roho inakuandama, bibi ni mzuri ama mume ni mzuri, watoto mko na wawili ama watatu wazuri sana, bibi si kwamba hakuheshimu, anakutia, anafanya kila kitu, mume pengine anafanya kila kitu, lakini ukijaribu kutoroka pande hii, unaona watu wengine mpaka wanataka kukulazimisha, wanakuseduce na njia zote zile kukurusha katika maovu. Unajaribu kuepuka hii, inakushinda. Kuna kitu moja unafaa kukumbuka. Wacha kusema ya kwamba nimemrudishia message, namwambia simtaki, nimemkemea, nimemwambia sitaki, lakini bado ananisumbua. Una fight na altar. Hiyo altar ni mzee kukuliko. Basi utaishinda kwa njia gani? Wewe kimbia kwa madhabahu, jenga madhabahu. Hapo ndipo mtu anasema mimi nimekimbia kwa mlima, nimeenda kufast. Naambia Mungu hapana, hii jambo imesumbua kwetu, haitanisumbua. Mimi Mungu najua unaweza, siwezi ndio, lakini unaweza. Hiyo ndoe kwangu na kwa uzao wangu. The more unaanza hivyo, ile altar inakosa uwezo. Kwa nini? Wakati unapokimbia kwa Mungu uko sawa. Kwa maana hata shetani anajua ukiwa pande ya Mungu ndio ushindi. Warumi 8 mstari wa 31. Mungu akiwa pande wetu, nani atakuwa kinyume nasi? Basi ukitaka kuanza kushinda altar, anza kutafuta ushindi kwa Mungu. Usitafute kushinda altar ya kwenyu kwa waganga, kwa wachawi, na si kuzunguka kwa mapasta tafadhali. Mimi sijasema enda kwa pasta ambaye anajua kuhubiri neno, la hasha. Nimesema anza kutafuta Mungu, na kutafuta Mungu mahali yuko ako. Hata hapo karibu nayo kuna mtumishi wa Mungu. Usiende kumchunguza chunguza. Ukichunguza mtumishi utasikia tumbo yako huwa inaguruma kama yako saa zingine. Huyo mtumishi utaona akiwa na tishu akikimbia choo kama watu wengine, juu ni mwanadamu.
Huyo mtumishi saa zingine utasikia yeye mwenyewe, utaona akitoka jasho, ni mwanadamu, hawezi mkosea kasoro. Mara nyingine yeye mwenyewe akiongeleshwa vibaya, mwingine anapoteza tempa kidogo, hata yeye mwenyewe anaambia mtu, mimi tunaweza jua mawili matatu, kwa sababu ni mwanadamu. Si kwamba kwa sababu alifanyika pasta kutoka hiyo wakati alibadilika akaacha kuwa mwanadamu akawa Mungu. Yeye ni mwanadamu, wana kasoro zao. Ukimchunguza sana utakosea, kwa sababu yeye si Mungu, yeye ni mwanadamu. Hata tabia ambazo anajaribu kubadilisha, anajaribu kubadilisha kwa sababu ya ile kazi amepewa. Kama sasa hivi rais wetu alipochukua ile kiti, huwa anajaribu kwa maneno yake akiongea, anaongea kama rais wa nchi, si mtu anasimamia pande fulani waliomchagua, ni watu wote waliomchagua na ambao hawakumchagua ni wote. Si kwamba atasema nyinyi sitawajengea barabara hamkunichagua, la hasha. Anasimama akiwa rais wa nchi mzima, maana nchi mzima ndio iko chini yake. Hivyo ndivyo mambo huwa, ya kwamba una understand, unaelewa ya kwamba wewe uko na shida, una identify, unajua hekalu fulani ama kanisa fulani, hapo ndipo nitaenda, na mahali pale nitaenda nijaribu kutafuta Mungu, na najua hapo nitampata. Tafuta pale madhabahu utaweza kuya break. Na tafadhali gharimika, wacha kutafuta kubreak madhabahu na kitu rahisi. Tafadhali piga hesabu hivi mpendwa. Baba ya babu yako alikuwa mganga, alafu babu yako akapatwa na uganga, anko amefuatwa pia na uganga bado, na hata wewe kuna maroho zinakuongelesha zikikwambia ni mababu, kisha wewe mwenyewe unaenda hivyo bure. Lakini unaweza amua hiyo shamba ya kwenyu, juni ya kwenyu, unakata kipande, unasema kanisa yenyu hapa, tafadhali jengeni madhabahu. Unaonesha kwamba hapa ni Mungu atatawala. Umekata kipande kidogo, unapatiana kanisa ijengwe. Zile mapepo zinakosa nguvu, hazikuongeleshi tena, kwa sababu there is a higher altar inanena, ambayo ni ya mwenye enzi. Gharimika na Mungu atakusaidia. Masaa yameenda sana, na Mungu atazidi kuwabariki na kuwakumbuka. Naitwa Apostle S.Mwaniki Mwangi, na najua Mungu ataenda kuwabariki. Mimi ni mfanyikazi tu, ni ambaye nimekuja kufahamisha. Natumai umesoma, umejifundisha jambo. Sitaki kuchukua wakati zaidi ya hapo, bali nataka kuomba kwa wewe ungependa kuokoka. Na ukiwa umeokoka, mambo hiyo ni njia ya kwanza. Na ukifuatilia, Mungu atakusaidia ukombozi kwa njia kubwa. Acheni na tuombe. Sema hivi: Baba, kwa jina la Yesu, natubu dhambi zangu. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima. Kutoka leo niwe wako, uwe baba, nami niwe mwanao. Na unipe Roho yako Mtakatifu, tuishi pamoja nawe miaka yote. Katika jina la Yesu, amen. Wacha na tuombe. Baba, kila mmoja ambaye amekuomba, naomba umpokee. Fanye mwanao, mtumie, patie watumishi wazuri watakaomfundisha neno ili aweze kujua, na mpe Roho Mtakatifu na ukae pamoja naye kila wakati. Baba yangu, tena na kuomba ukabariki kila mmoja aliye na shida, ukasaidia watu kushinda madhabahu na kuwa kama upendavyo. Waponye walio wagonjwa, wafungue waliofungwa, wainue walio chini, wajibu wote wako na shida na kuwatendea makuu. Mkumbuke hata John, umrudishe ndani yako, umtenganishe na maovu, mfanye wako tena, kwa maana ni Mungu mtetee. Naomba ukabariki kila mmoja na kumuinua kwa njia kubwa. Wajalie watu wako mema na kuwafanikisha. Najua umetenda mengi mema, hata na kushukuru kwa yale yote umefanya na nakutukuza kwa yale unaenda kuyatenda. Zidi kuinua huduma yako na watu wako na kazi yako kwa jina la Yesu, na kila msikilizaji na mtazamaji online wote wabariki kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tena kuamini. Amen.
Amen.